Naomba niwaase wanafunzi wa kidato cha sita mnaoondoka. Mmejifunza mengi kutoka Mwanga Sekondari. Wamewaasa wenzenu wakati wa katika burudani mbalimbali, wameongea mengi, mmepata ujuzi mbalimbali hapa katika miradi ya shule. Nimesikia mlikuwa na saluni, mboga za mboga mboga, utunzaji wa mazingira na vitu vingine. Ninawaomba mkatumie ujuzi huo kujikipu bize wakati huu mnasubiri kwenda vyuoni. Usikae bila kufanya chochote, usikae idle, tafuta kitu cha kufanya, mradi tu uwe bize ukisubiri kwenda chuo. Na utakapoenda chuoni, kumbuka hapa ulikuwa unapigiwa kengele, unaitwa, mwalimu anakwambia andika notes. Usipofanya zoezi unafuatiliwa, lakini chuo kikuu hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mnatumaini mnajiandaa na mnalijua hilo na mnajipanga vyema kwamba sasa mnaenda kwenye ulimwengu wa elimu ya watu wazima, elimu ambayo hakuna anayekufuatilia, ni wewe mwenyewe. Kidato cha sita mnaondoka, mpo? Mmenisikia? Asanteni sana. Naomba kwa wanafunzi mnaobaki, kama ilivyozungumzwa kwenye wenzangu waliotangulia kuongea na kwenye maigizo, burudani mbalimbali, nidhamu na taaluma ni vitu ambavyo haviachani. Wenzenu wamefika kidato cha sita kwa sababu wamekuwa na nidhamu, wamesikiliza kwa makini wanayoelekezwa na walimu wao na wazazi wao, ndio maana wamefika hapa.
Leo wamehitimu wanafunzi 50. Wanafunzi waliohitimu leo tuna matarajio makubwa kwao kufaulu vizuri katika mitihani yao ambayo wamekwisha kuifanya kwa sababu waliandaliwa vizuri. Lakini pia shule yetu imekuwa ikifanya vizuri sana katika matokeo ya mitihani ya taifa ya kidato cha sita, kwani hata mwaka jana wanafunzi wetu walifaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza, la pili na la tatu, ambapo tulikuwa na wanafunzi 20 waliopata division 1, wanafunzi 30 waliopata division 2 na wanafunzi 6 tu ndio waliopata division 3. Wanafunzi wote wanaohitimu kidato cha sita hapa shuleni kwetu wanafaulu na wanakuwa na sifa za kujiunga na vyuo vikuu. Kwa hiyo nawasisitiza wazazi walete watoto wao Mwanga Sekondari kwa kidato cha 5 na 6, hasa wakati huu ambapo tunatarajia kupokea wanafunzi wa kujiunga na kidato cha 5 mwezi Juni na masomo yataanza tarehe 15 mwezi wa 6. Tunawakaribisha sana wazazi kuwaleta watoto wao wajiunge na shule yetu, kwani shule yetu ina mazingira mazuri na ina huduma zote muhimu zinazoweza kumfanya mwanafunzi asome na afaulu bila kupata bughudhi yoyote. Kwa kuwa sisi tuna maabara za kisasa nzuri za kujifunza kwa vitendo na tuna umeme wakati wote, hakuna shida ya umeme kwa kuwa tuna umeme wa sola, tuna umeme wa gridi ya taifa, lakini vile vile tuna jenereta la dharura. Combination ambazo tunatoa kwa kidato cha 5 na 6 katika shule, tuna PCM, tuna CBG, tuna EGM, tuna HGE, tuna EKA, HKL, HGK na HGL. Kwa kweli watoto wetu wa kike wanapenda masomo ya sayansi. Sisi hapa hatuna ubaguzi. Sisi hapa watoto wote tunawachukulia sawa kwamba kila mwanafunzi awe ni wa kike au wa kiume ana uwezo wa kusoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo ni kuwatia moyo tu kwamba kila mmoja anaweza. Kwa hiyo ndio maana watoto wetu wa kike wanasoma masomo ya sayansi, na kama tulivyoona leo wanafunzi wa kike wamechukua zawadi za masomo ya sayansi, masomo yale ambayo ni magumu, masomo ya advanced mathematics, physics, chemistry, biology. Tunaona zawadi zote zimechukuliwa na watoto wa kike. Cha msingi tunachokifanya hapa ni kuwapa moyo badala ya kuwakatisha tamaa kwamba masomo ni magumu, tunawapa moyo. Lakini pia tuna walimu mahiri wanaofundisha masomo haya. Kwa hiyo ukichanganya juhudi za walimu lakini vile vile na juhudi za mwanafunzi, Wanaweza kufanya kitu kizuri. Pia tuna maabara nzuri za masomo ya sayansi kwa vitendo. Kwa hiyo vyote hivyo vitatu, kwamba kuwapa wanafunzi moyo, kuwa na walimu wazuri, juhudi za mwalimu na mwanafunzi, maabara za kisasa za masomo ya sayansi, na vile vile uwepo wa kemikali na vifaa vyote vya maabara. Vyote hivyo ndio vinawavutia wanafunzi waweze kupenda masomo ya sayansi, hususan wanafunzi wa kike. Na
Sekondari, shule ya jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi oye! Jumuiya ya wazazi hoye! Nataka kuambia wazazi, kama una mtoto yuko form 1, form 2, form 3, form 4, form 5 na form 6, wala usichelewe kumleta hapa Mwanga Sekondari. Ninaongea mimi kama mzazi kwa sababu nina mtoto hapa na kilichofanyika ninakiona. Hapa nilipo ninategemea hao wanafunzi 50 wote ni division 1. Uongo kweli? Wani oye! Haijalishi mtihani ulikuwa mgumu ulikuwa mwepesi, lakini si tunasubiri wani. Sawa eh? Kwa hiyo mzazi, niwaombe sana tukawe mabalozi wazuri juu ya shule yetu ya Mwanga Sekondari, lakini tukawahamasishe ndugu na marafiki kuwaleta watoto wetu Mwanga Sekondari, kwani walimu hawa hawazingatii kufundisha la darasani tu, wanafundisha na maisha nje ya darasani, maisha nje ya shule na maisha ya kijamii kwa ujumla. Wazazi tupo, wazazi mpo, tunaomba mkawalete wanafunzi wenu hapa ambapo watakuwa ni sehemu salama zaidi. Mwisho ni waombe wahitimu wetu. Wahitimu oye! Karibuni duniani. Huwa tumalizi shule. Hapo mlipo ukimaliza graduation unasema nimeua, hujaua bado. Sawa eh? Yaani shule huwa tumalizi. Na hakuna mtu amewahi kumaliza shule, labda kama amestaafu kabisa. Tunaelewana? Hata mimi mama yenu niko hapa bado ni mwanafunzi nasoma. Mmenielewa? Yaani bado niko hapa lakini nasoma, ndio maana wametuwekea sisi Open University.
Anaitwa Yoabu Msifuni Eleskia, mwanafunzi aliyehitimu masomo ya kidato cha sita Mwanga Secondary School. Kiujumla nasema Mwanga Secondary School ni shule bora hapa Tanzania ambayo inatoa masomo kwa wanafunzi yaliyo bora na elimu bora inayotolewa Mwanga Sekondari huwezi kuipata sehemu zingine, ni mara chache sana kuipata katika shule zingine. Lakini Mwanga Sekondari, elimu kwa aliyopata Mwanga Sekondari ni nzuri mno, itaweza kunisaidia na kuniendeleza katika level inayofuata ya chuo kikuu. Matumaini yangu katika mtihani niliotoka kufanya wa kuhitimu ni makubwa, maana natumaini nitafaulu kwa kiwango kikubwa na mwisho wa siku nitaweza kutimiza ndoto zangu kama ninavyoamini.
Naitwa Nora Robert Amon, ni mhitimu wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Mwanga. Katika shule yangu hii mimi nimefanikiwa kwa kupata elimu ya kutosha yenye ubora, kwani walimu wapo wa kutosha wenye viwango vya juu, wamenisaidia sana mimi kupata hii elimu. Natarajia kupata division 1 pale ambapo ninapo matokeo yangu ya form 6 yatakapotoka, nipate division 1 ya point 3 ambayo atanisaidia niende elimu ya juu chuo kikuu ili niweze kutimiza ndoto zangu. Mabinti wanaotazama nawaeleza kwamba wasikate tamaa, wasirudishwe nyuma na maneno ambayo katika jamii yanasemekana, kwani wanasema kwamba ladies first, kwamba bila elimu kwa wasichana, kwa wanawake hamna nani maendeleo katika taifa. Kwa hiyo nawashauri wasichana wapambane, tupige vita dhidi ya kushushwa chini kielimu ili tuweze kufikia malengo yetu. Shule yetu ya Mwanga Secondary School ina majengo ya kutosha yanayomsaidia mwanafunzi kupata mahitaji yake. Ina maabara kubwa zenye kila majaribio yanaweza kufanyika sayansi. Ina library kubwa yenye vitabu vya kutosha, ina vyakula vyao ni vizuri sana, maji ya kutosha yanayompa mwanafunzi uwezo wa kufika wakati wake katika sehemu husika muda unaotakiwa.